Lakini halijapauliwa. Nafikiri muda huu au siku ya leo ni itakuwa nzuri kwa wananchi wa Kiswahilini ili kupata majibu kwamba namna gani tunaweza tukalipaua lile jengo kwa ajili ya watoto wetu waendelee kusoma, kwa sababu madarasa machache na watu mpaka sasa kuna watoto ambao wanakuwa darasa la tano.
Mimi Mheshimiwa Mbunge, kilio changu kikubwa ni kuhusu miundombinu ya barabara. Katika kipindi cha masika tumekuwa tukipata changamoto kubwa kufika eneo hili. Tumekuwa tukilala mara mbili mara tatu njiani, barabara ni mbovu. Umejaribu kulizungumzia swala hilo kuhusu barabara, lakini tunaomba utekelezaji. Barabara ni mbaya, barabara ni mbovu. Umejaribu kuburuza buruza na kuinua inua, lakini bado tunaona kama watufanyia mchuzi juu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu umefika, mimi sio mkazi wa hapa, mimi mkazi wa Sikonge, lakini mjasiriamali na biashara yangu ndio hii, na nimesitisha mtandiko matubai, wananchi wakae, tukusikilize, tukuelewe, tupate utekelezaji.
Wewe ni mdau hapa.
Mimi ni mdau. Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nakuomba, barabara hii ina changamoto kubwa, tumelala sana nje. Wake zetu mwanao tunaenda kwa nyumba ndogo, kumbe baba tunalala nje ni mbovu.
Sisi kina mama tuna changamoto hususan kwa kina mama wazazi. Mama anaweza akapatwa uchungu usiku na uchungu huwa ni ghafla. Sasa dispensary iko mbali sana kule Igulukutimba. Inamaanisha mama akipatwa uchungu hapa mkodi pikipiki kumpeleka Sikonge au Igulukutimba. Mimi nilikuwa naomba labda kwa ujio wako Mheshimiwa Mbunge utufikirie na si swala la zahanati katika kijiji hiki hapa. Naomba.
Kwa hichi ambacho tumeshakipata mpaka sasa hivi, lazima tuendelee kumshukuru Rais, aitukumbuka kutuletea hela fulani. Unaona? Kwenye shule ameboresha kidogo pale zahanati ya Tumbili, tunajengewa ndani ya kata kituo cha afya kule Igigwa, naamini mpaka mwakani kitoka kimekamilika, ili huduma zote ziwe zinapatikana ndani ya kata ya Igigwa. Hakuna haja ya kwenda Sikonge. Kuna kipimo chochote kipatikana kwenye kituo cha afya cha Igigwa. Mama anajifungua, ajifungue hapo, hata kama ana matatizo namna gani, anahitaji kupasuliwa, pasuliwe pale Igigwa, sio mpaka aende Sikonge. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaendelea kuyaandaa ili yakikamilika yaendelee kuwa mazuri. Kuna masuala ya barabara. Hii imepita hii barabara. Hii barabara ina bajeti ya milioni 300. Niwaambie tu mimi kama mwakilishi wenu sijaridhika na matengenezo yanaendelea. Na nitamuita Jumatatu huyo mhandisi wa TARURA aniambie vizuri matengenezo yanayoendelea ya ubabaishaji, mimi sijaridhika nayo. Kwa hiyo tambueni kwamba mimi mwakilishi wenu kila siku nafuatilia maslahi ya wananchi wangu. Tulikuwa zamani na matatizo ya mitandao ya simu, naendelea kuifuatilia. Hapa nimekaa hapa nimeona kuna udhaifu wa mitandao hapa, lakini naendelea kufuatilia. Igigwa tumeanza kupata mitandao, lakini nataka iwe boosted, iwe na nguvu zaidi ili mawasiliano yawe vizuri. Leo hii Kiswahilini inabadilika. Kiswahilini inabadilika. Njoo fanye tathmini hapo, wanahitaji kama shilingi ngapi? Tuwape kama milioni 10 za kuboresha ile shule. Sawa.
Nakushukuru sana na kukupongeza sana Mheshimiwa Mbunge kutupa milioni 10. Naomba muisimamie vizuri viongozi wangu. Hiyo milioni 10 ni kubwa sana kwa jengo lile. Lile jengo Mheshimiwa Mbunge litakamilika mpaka chini kabisa, hiyo milioni 10. Kwa sababu limeshaisha, lishakamilika. Tunaenda kulimalizia tu. Nakushukuru sana babangu, nakushukuru sana.
Jamani, kwanza nitoe shukrani kwa mbunge wangu Joseph Kakunda. Leo katupa tena mabilioni ya hii barabara. Na mimi nilikuwa ndani ya kero hizo kwamba barabara yetu mheshimiwa ni chafu. Juzi juzi hapa masika walitaka kufa watu wanasafirishwa kwenda Sikonge hospitali. Gari likaanguka pupu. Unaona? Bado mheshimiwa diwani nani mbunge wangu ninachomshukuru, shule hii alitoa mchango na leo tumepewa milioni 10 tena tumalizie.